Kwamba kuna wakati unaweza ukataka kwamba niache huku niende huko, hapo kule ulipoacha kumbe pashaanza kunoga.
Kwa hiyo ilibidi tu upambane kwa sababu hata anti ukiangalia lifestyle yake alikuwa kabisa unaona yupo katika nafasi ambayo anaweza kujipambania, japo hata anaweza kuchelewa, lakini baada ya muda fulani akaonekana yupo katika maisha fulani ya kweli ambayo kayatengeneza yeye mwenyewe. Lakini ameacha kuimba, ameacha kila kitu kwa sababu ya mtu, alafu mwisho wa siku huyo mtu mwenyewe naye hampi furaha, anamnyanyasa. Alafu ukijiangalia unajikuta tayari kama ulishatoka sehemu fulani upo sehemu fulani, sasa hivi unaonekana kama unaishi maisha fulani mazuri, alafu kuyaacha yale maisha ghafla watu wakuone kama umefeli, unarudi tena nyuma, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakubali uumie, uteseke, lakini kwa sababu ya vitu tu ambavyo havikupi furaha na kwa sababu ya macho ya watu wengine. Yeah.
Anateseka shangazi yako, unaumia, ili ukiangalia ile siri unakuwa unaumia.
Naumia, na ukiangalia pia hata katika the way tunavyoshoot, ukiangalia hata zile dialogues nini, kuna muda namwambia auntie, kwa nini usirudi kuimba? Which mumewe hataki kabisa iko kitu kukisikia katika masikio yake. Hataki kusikia mke wake anaimba, hataki kusikia mke wake anatoka, anahisi kama atampoteza. Lakini pia anavyoendelea kubaki pale yeye mwenyewe pia hampi hiyo furaha wala hampi hiyo nafasi ambayo anamzuia labda ashindwe kuwa free na mambo yake. Yeah.
Sawa. Kuna namna yote unaweza unatamani kuwa mtetezi kwa shangazi yako sasa, kwa sababu ukisema leta ukileta jeuri pale maisha zikudi yanaondoka tena.
Of course yes, na ukiangalia baadhi ya scene naona kabisa spend, maana sasa hivi sasa mzee amekuwa sasa mpaka anampiga auntie, alafu sisi tuko humo humo. Ukiangalia kutokana na lifestyle tunayoishi, auntie ana upendo, ananipenda, nipo pale kwa sababu yake. Yaani nakuwa nashindwa kuona, nashindwa kuendelea kuvumilia kuona kwamba auntie anateseka afu mimi niko pale sifanyi chochote. Kwa hiyo inanilazimu kuna muda naona labda auntie anapigwa naingilia, mjomba ananiambia toka, auntie ananiambia toka kutokana na situation jinsi ilivyo, lakini inanisukuma kutokana na love na nini. Kwa hiyo najitahidi, lakini si unajua tena fimbo ya mbali haiui nyoka, kutokana labda na umri na nini, siwezi kumshawishi labda kusema hiki acha nikampangia labda kutokana okay, hiki acha mimi nitakufanyia hiki na hiki. Kwa hiyo unakuta tu unaumia, hata kama ukiwa kitu hutaki kufanya, maamuzi yako hayawezi kuwa makubwa zaidi ya wenye nguvu. Yeah.
Sini gani ambayo wakati unaigiza sasa hivi ilikutoa machozi? Kwa sababu hata kule kwenye nanili season 1 ulikuwa unalia sana. Kiamua kulimwaga chozi muni unalimwaga.
Bwana, kuna hiyo sini moja hiyo hatari sana, naipenda sana ile sini. Sini ambayo nimeigiza na mzee Kikala, tuko chumbani. Ile sini ambayo ameniandika kwenye urithi, kwenye wosia kwamba aliandika warithi wake ni watatu, nyumba ya Temeke atachukua Hamadi, Iyuku ya Kimanzichana atachukua Chiku, alafu mzee alikuwa na shamba lake huko nitachukua mimi. Alafu ukiangalia situation ya mwanzo huku season 1, maisha yetu tulivyokuwa naishi na babu, maana babu alizaaga mtoto nje alafu alimkataaga yule mtoto, nikaja nikawa natembea naye mimi. Pale katikati kulikuwa na mazonge, yule anti yangu alifariki. Kwa hiyo mimi na babu tulikuwa yani kama hatuna maelewano mazuri, mix hadi zile shit kwamba wewe mzee umeshindwa kuelewa nao, si umeshindwa kufanya hivi, kwa nini umefanya hivi? So yeah, yani nilikuwa naishi hata ni sababu ya mimi kutoka hapa kwenda kwa Chiku pia ni babu, nilikuwa naona huku poa tu, kwa sababu maisha yenyewe nilikuwa naona kama nimeshajikatia tamaa. Kwa hiyo sasa nipo kule naishi na maisha ndio najua niko na babu namsalimia tu kawaida, tunaishi maisha ya kawaida, afu siku nakuja kugundua kwamba okay, kumbe babu ananifikiria. Kuna hiki kumbe, okay, ndo kwenye ule wosia na mimi kumbe nipo ananifikiria. Mimi nilikuwa najua tena kashaniona pote mwana kwenda mwana kwenda pote ile pote. Alafu nakuja vitu kama hivyo. Kwa sasa ile scene ilivyoandikwa ndo tulikuwa tunashoot sasa, ndo namuelezea kumbe babu unanipenda. Umeniandika hadi kwenye wosia. Mimi nilijua labda kutokana na mambo yote yaliyotokea mimi na wewe kuhusu Wanda, Kobis na nini, kumbe bado unanifikiria. Babu ananiambia nisingeweza kukuhukumu katika kosa ambalo halikuhusu moja kwa moja. Si unanielewa? Kwa pale kulikuwa kuna dialogues fulani hivi kiukweli ile scene na ni scene kali sana, imeniumiza sana ile scene. Kwa nahisi kama kweli na rewind yale matukio ya nyuma zamani na sasa, yani unaona da big scene kwa kweli. Yeah.
Sawa, na sini gani ilikuwa ni ngumu kuigiza sana? Yaani kwa hii season 2 huwezi kuisahau. Kuna mtu akianza sema ile mpaka nilitoboa ilikuwa ni noma.
Bwana, kuna scene bado haijaruka lakini tumeshoot hapo. Mara ile scene ile nimekutana na watu wameshika mapanga, wameshika bisibisi, alafu inabidi upambane nao, uigize watu waone kwamba okay, huyu ni Cholo, maana inabidi hapo sasa uende kama Sterling wa Vietnam. Kwa hiyo ile scene fulani ufi, lakini unajua bwana ndio tunaigiza, lakini mtu kitendo akishakushikia panga Afu yani kama anataka kujeruhi ndio tunaigiza, lakini unajua ni hatari eh. Afu inabidi eti alilete, sijui ulikwepe uiname, sijui uchukue ombe, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni sini ambayo mimi mwenyewe hata nilivyokuwa naisoma tu nilikuwa nakaga nasema ah, hii sini jamani. Ah. Afu sasa ubaya wake hiyo sini nilishoot mara ya kwanza, afu ikabidi tena niirudie. Sijui yani hiyo ni sini ambayo watu ikiruka wataiona wenyewe, wataniambia eh bwana Cholo so poa.
Kwa ikawa changamoto zaidi.
Sini kali sana.
Wakati umeivuka hii mwanangu, so poa.
Oya, so mimi mwenyewe tu nilikuwa naifikiria, director alikuwa anaifikiria, DOP anaifikiria, cameraman, mtu wa sound, kila mtu hiyo sini alikuwa anaifikiria tunaishoot vipi? Kwa sababu ni sini fulani hivi kubwa inaonyesha ukubwa sana.
Okay.
Alafu ni hatari pia. Yeah.
Sawa. Kwa namna gani mashabiki zako wanakuambia Cholo ni bora wa kipindi kile, wa season 1 au season hii? To be honest, mashabiki wanamtaka Cholo yupi?
Mashabiki wanamtaka sana yule Cholo wa mwanzo. Kwa sababu yule Cholo wa mwanzo unajua alikuwa anapata shika nyingi, ndio alikuwa analia sana, lakini ni mtu fulani alikuwa anaonyesha kabisa yani yeah, this is Cholo.
Kama
Ukimuona yani mkakamavu upo, ukimuona Cholo kweli analeta kweli usela, usela kweli, anaishi maisha ya kweli. Ukiona kabisa sini ya Cholo akiwa anashoot unamuona anasisimka. Tofauti na sasa hivi unaona kabisa Cholo ametoka Uswahilini, amekuja huku kwenye maisha ya kishua. Kwa hiyo kuna vile vitu vingine ambavyo mwanzo nilikuwa navifanya sasa hivi sivifanyi. Vitu ambavyo anavifanya Dr. Abbas kwa anti yangu, ingekuwa yule Cholo wa mwanzo isingekuwa hivi. Yani mapema tu pale mimi nakaa siku mbili narudishwa nyumbani. Lakini sasa kutokana na story inabidi mtu uonekane kabisa sasa umebadilika kutoka hapa kwenda hapa. Lakini sasa unajua watu kuna kile kitu wanachokipenda, na bwana ingekuwa katika kazi nyingine. Kazi ile ile watu washamzoea Cholo, Cholo ni mtu wa hivi. Afu huku unakuja Cholo mbona umepoa, changamka. Sasa unajua zile umelala ila wasikonde watu wangu, unarudi. Afu hata enjoy.
tunaelekea kule kwenye usalama au tuseme ya Mungu mengi atungu.
No, yani ya Mungu mengi. Inshallah nitawafurahisha ndugu zangu, muenjoy, nitawapa yule Cholo mnayemtaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Oh, nataka tumalize na haya maswali matatu ya mwisho. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani sasa hivi? Lifestyle, yani mpunga, hivyo yamebadilika kwa namna gani maisha yako?
Maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Unajua watu tunapendaga sana heshima, ukiachana na ndio unaweza kuwa na mali, tunataka mali, tunataka kila kitu tunachokitaka, lakini pia tunataka sana heshima. Mimi sasa hivi nina vitu ambavyo watu wanahisi na vimiliki, au nina vitu ambavyo ninavyo lakini bado tu kuvimiliki, ila tu ninavyo. Yaani kuna baadhi ya vitu mimi siwezi nikasema sina alafu mtu akanielewa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani makadirio yangu, yani hata kama kuanzia kwa watu waliokuwa wananiona mwanzo. Yaani nikiacha tu kujizungumzia mimi kutoka nilipotoka mpaka nilipokuwa, hata wao wanaona kwamba okay, bila kumlazimisha mtu, bila kuona kitu chako chochote, tu zile harakati, the way unavyopambana kazi na nini, mtu anaona kabisa improvement ipo.
Improvement.
Kwa sababu juzi tu hapo nimetoka bungeni, Faridi yule Faridi yule wa mara ya kwanza ambaye alikuwa tu anakaa Temeke, watu walikuwa wanamdharau, wanamuona mtu wa kawaida, lakini leo hii anapata mwaliko bungeni, anaenda anakaa, unaona kabisa okay, kwa ina maana huyu mtu sio mtu wa kawaida, anafahamika. Hayo ni mafanikio ambayo kabla hata hujaanza kusema nataka na nyumba na gari na nini, sio unanielewa? Kwa na vitu vingi ambavyo vinavyoonekana na visivyoonekana. Heshima imekuwa kubwa, nafasi yangu imekuwa kubwa, waliokuwa wananidharau sasa hivi wananisalimia kwa heshima, alhamdulillah.
Ex.
My ex sikwambii, kila mtu anaona yeye. Alafu mimi uzuri wake ni kwa kama najijua, namwambia oya, tulia. Mimi mwenzako umeona hiki kitu hiki, baadaye nitakuwa pale, itakuwa story ya mjini, tulia. Hawaelewagi. Sasa hapa bado hii ni nafasi tu, naweza nikasema ni nafasi ni kubwa, lakini ni ndogo kutokana na nafasi ninayoitaka. Sasa wasubirie kuniona nikiwa mkubwa zaidi inshallah, kwa uwezo wa Mungu, watafurahi zaidi. Kwa hiyo mabadiliko yapo makubwa, yani siwezi kukufuru wala siwezi kusema hakuna chochote. Vyovyote vipo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Cholo anawavimbia wana ambao walimkataa kipindi kile. Huu ndio msemo ambao watu watasema sasa hivi. Is it true?
Wao wanasema kwamba unawavimbia, sometimes inakuwa ni uoga ule wa mtu kutokana labda alikuwa anahisi kama huwezi kufika sehemu fulani. Mimi jinsi nilivyo, mimi siwezi kujipa majibu kwamba mtu ametukataa eti kisa sasa hivi labda tulikuwa tunakaa sehemu fulani aji, kwa sababu lifestyle au na maisha yanabadilika, changamoto nini. Umeona mwanzo nilikuwa tu naonekana niko sehemu fulani, lakini leo hii nahitajika hapa Chamanzi, Kimanzi chana ni shoot. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ile time ambayo tulikuwa tunakaa kijiweni hatuwezi kukaa tena.
Kwa hiyo ni wewe tu kuangalia kwamba okay, ujue kwamba okay, huyu sasa hivi ana ratiba hii. Maisha inabidi ukubali kwamba maisha yanabadilika. Ila kama wewe unakuwa hautaki kuona kama maisha yanabadilika, ndio utasema ah, Cholo sasa hivi katukataa anatuvimbia. Hamna, maisha tu kwamba inabidi ukubali. So mimi hata wewe inawezekana kuwa hivyo kwako. Mbaya ile najifanya sikujui. Tunajua hiyo kweli ni mbaya, lakini umenipigia sometimes kweli nini, tuna respond, tunawasiliana. Au unajua ile kuna mtu anaweza kukutafuta kwambia samahani nakucheki. Ah, hiyo ndo watu wanaona da, umeona? Kumbe sometimes kweli unakuwa uko busy. Kama hapa nafanya interview wewe unanipigia, nitapokea vipi? Tunaongeaje hapa? Natakiwa ni shoot, kwa naambia na shoot na shoot. Ah, umeona mshikaji sasa hivi ukimcheki hamna. Kwa hiyo ni hivyo, mtu kuona tu nimemvimbia ni yeye mwenyewe kutaka kuona hivyo, ila akitaka kuiweka katika positive way inakuwa hivyo.
Swala langu la mwisho ni vitu gani vitano ambavyo watu wasahau Cholo hatakuja kuvifanya? Mimi cha kwanza, kuwa ubwabwa siwezi. Cha pili, kula ubwabwa siwezi. Umenielewa? Cha tatu, kula mke wa mtu siwezi.
Ah, okay.
Cha nne, kudhulumu mtu siwezi. Cha tano, kuua siwezi. Vitu vyako vitano ambavyo huwezi kuvifanya kabisa katika maisha yako.
Vitu vyangu vitano, cha kwanza naomba kwanza nianze na mauaji. Mauaji yanatisha ujue. Naogopa. Sisi ni binadamu, naogopa kweli, siwezi kuua. Alafu kitu kingine, siwezi kutembea na mke wa mtu, naogopa. Au hata kama ikitokea labda nimetembea naye bahati mbaya, labda nisiwe najua. Cha tatu tena, siwezi kutembea tena na mke wa mtu, ni hatari kutokana na nafasi yangu. Yani mtu, yani sijui, lakini yani mimi ninavyoona, afu naona sana hizo sign, yani wasanii unajua tunachukiwa sana. Na ikishatokea swala la mtu umetembea na mke wake bwana, hiyo ndio inakuwa mbaya zaidi. Yani watu wanaona bwana,
Mbona naoma?
ni kweli wanawake wote au kwa sababu ya msanii, unazijua hizo eh? Inaumiza sana. Kitu cha nne tena, sipendi uongo. Sipendi uongo kwa sababu uongo ni hatari. Yani hatari kwangu na hatari unayemuongopea na anayekuongopea wote ni hatari. Na kitu cha tano, bwana, zamani nilikuwa yani si nisemaje, lakini kitu cha tano, siwezi kurudiana na yule mtu ambaye niliachana naye kwa kunidharau kwamba siwezi kufika sehemu fulani. Yani huyo mtu kama alinikataa, huyo mtu ambaye ananidisappoint na anaona kwamba okay, huyu hawezi kuwa, mimi huyo mtu siwezi kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Vitu hivyo.
Hivyo tu.
Mimi nakushukuru sana mwanangu Cholo.
Asante sana, shukran sana. Big up, what's up my people? This is CK Cholo Kobisi Mtumbadi. Follow me on Instagram, CK Cholo Kobisi, TikTok, Cholo Kobisi, Facebook, anywhere, any place, over.